RUWASA wilaya ya Makete mnafanya kazi nzuri sana. Mimi siongei haya maneno kwa nadharia. Nimefika nimeona miradi. Kuna mradi mmoja huko Ipepo. Nakumbuka tulienda tukafika magari yakawa hayaendi, kabidi tushuke tutembee. Tukafika sehemu kutembea tena kuwezekani, tupande boda. Nakumbuka ile siku siwezi kusahau, ndo mradi wangu wa kwanza kwenda katika hii wilaya ya Makete Ipepo, na MC alikuwa huyu huyu Bwana Aldo. Tumekwenda kule mpaka nafika kwenye mradi, nikafika pale kwenye tenki, nikaambiwa bado intake ipo kule, naona milima tu. Nikasema kwa kweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. RUWASA mnatendea haki kazi ambayo mmepewa kuifanya. Hongereni sana. Na nikiangalia wizara hii ya maji imekuwa ikifanya vizuri sana. Yaani ukiangalia kwenye serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ukiangalia moja ya sekta ambazo zimefanikiwa sana ni maji. Na sisi Makete ni wanufaika. Sisi kwenye sekta ya maji tumeshafika zaidi ya 97% ya upatikanaji wa maji. Tuna miradi mingi, miundombinu imejengwa. Hapa tu mjini Iwawa ambako tupo kulikuwa hakuna mradi mkubwa wa maji, lakini kuna mradi mkubwa wa Isapulano Iwawa ambao umeleta mageuzi makubwa sana. Watu wanaunganishiwa maji majumbani. Na juzi kwenye mbio za Mwenge tumeweza kupeleka Mwenge ukatembelea. Kwa hiyo kwa kweli nawasifu sana, mnafanya kazi nzuri katika mazingira ambayo kidogo ni magumu, lakini mko vizuri. Na kazi hiyo muifanyi wenyewe. Hapo nawasifu pia watendaji wa serikali, watendaji wetu wa kata, watendaji wetu wa vijiji, lakini pia viongozi wenye viti wa vijiji. Najua nyinyi ndio mnaoonesha maji yanapita hapa, chemchemu iko hapa. Nyinyi ndio mnaoshinda na hawa watu wa RUWASA, mnashinda na watu watekelezaji wa miradi mbalimbali. Kwa hiyo ni wasifu ngazi zote kwa kufanya kazi yenu kwa weledi mkubwa. Hongereni sana watumishi na viongozi ngazi zote. Sasa inasikitisha sana kuona kwamba kama wilaya Makete bado tuna changamoto kwamba kuna watu hawataki kulipia maji, kuna watu hawataki kuwepo kwenye mfumo rasmi wa maji. Sasa nimesikia mawasilisho na niwapongeze, mmewasilisha vizuri sana. Yule dada yuko wapi? Naona wasilishaji wote wako kasoro yule dada.
Amepata dharura kidogo.
Sawa, lakini mfikishieni salamu, amewasilisha vizuri sana na wawasilishaji wote mmefanya kazi nzuri sana sana sana. Nilitaka kusema kitu gani? Katika mawasilisho nimeona kuna changamoto kubwa. Moja ni watu kutokulipia ankara za maji. Watu hawataki kujiunga kwenye chombo. Watu hawataki kufungiwa mita. Amesema vizuri mwenyekiti wa chama, lakini inanilazimisha, tathmini niliyoisikia inanilazimisha kuagiza vyombo vyangu kufanya utafiti. Je, kuna mtu gani ananufaika na watu kuto kujiunga na CBUSO? Je, kuna kitu gani kimejificha iwapo watu hawatolipia maji kupitia mfumo rasmi? Ninazo taarifa kwamba kuna kijiji kinaitwa Mang'oto. Lakini kama watu wangekuwa wanalipia kwenye chombo, mnapotaka 12,000 mnaiomba, inapitishwa mpaka ngazi ya wilaya. Inapitishwa, inaonekana hela hii inaenda kufanya kazi gani. Hela zingine zinabaki kwa ajili ya kazi za baadaye. Inasikitisha, mnaletewa mpaka watumishi wa kuwasaidia, mnashindwa kuwalipa. Ni kitu kibaya. Kesho na kesho kutwa mtasema kwamba Makete hatuna watumishi wa maji, hatuna watumishi kwenye vyombo, lakini chanzo ni hiki ambacho tunakiona leo. Tunawapa watoto wa watu kazi ngumu sana. Si ajabu hata mazingira magumu ya utendaji wa kazi. Mmeletewa wataalamu.
Lakini mtu pale ni mwenyekiti, badala uwe mlezi, tunaleta mazingira magumu ya utendaji wa kazi. Nafikiri sio kitu sahihi, sio uungwana. Tunaelewana wana Makete? Sio uungwana. Kitu ni kwa faida yenu wenyewe. Kweli leo tutumie nguvu na mabavu kuwaelimisha. Mimi niwaombe sana, Lupalilo, Ukwama Mashariki, Ukwama Magharibi, kwa kipindi hichi ambacho ndio kwanza tunakutana kwenye mkutano, naomba mkatengeneze. Sawa jamani? Mkatengeneze, mkakae, mjipange, mtengeneze. Tutakaposhindwana kutengeneza ndio tutafuata kwenye hatua, ila kwanza tumezungumza, ndio hivyo jamani? Tunaanza na mazungumzo.
RUWASA inatekeleza miradi 15. Kati ya hiyo 10 ni ya bajeti ya kawaida ya mwaka 2024 2025 na miradi mitano ni ya programu maalum ya visima 900. Pia kuna miradi minne ambayo imetekelezwa kwa usimamizi wa wataalamu kutoka Mamlaka ya Maji Mbeya. Miradi hii kwa ujumla wake inagharimu bilioni 5 milioni 603 laki 834 668 na senti 54. Mpaka sasa kiasi ambacho kimeshalipwa kwa watekelezaji wa hiyo miradi ni jumla ya milioni 786 432 279 na senti 68. Aidha, miradi hii ina jumla ya wanufaika 27,706.
Kushirikiana na vyombo vya utoaji huduma ngazi ya jamii, tutashirikiana kwa ajili ya kufanya yale yote ulioagiza. Ni imani yangu sisi watumishi wa RUWASA Makete tukikaa na wataalamu wote wa CBIUSO tutaenda kutatua changamoto zote ambazo zimeainishwa na yale yote ambayo yameelekezwa. Asante sana.
Francis Joseph Kahimba, mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Makete, MAKEWASA. Mamlaka ya Maji Makete ni moja ya mamlaka ambayo inahudumia makao makuu ya wilaya ya Makete. Kwa miaka mitatu ya nyuma ili hali ya huduma ya maji ilikuwa ni ngumu sana, kwa maana upatikanaji wa huduma ulikuwa uko chini ya 50%. Lakini kwa sasa tunavyoongea tuko karibu 83.7%, na hii imepelekea hali ya upatikanaji wa huduma kuwa ya uhakika na tunaendelea. Hali hii imesababishwa na ujenzi wa mradi mkubwa wa maji kutoka Esaplano ambao unahudumia kijiji cha Esaplano, Luvulunge, makao makuu ya wilaya kwa maana ya Iwawa, lakini pamoja na Ndulamo hadi Maleusi. Mradi upo katika 90% kwa maana ya utekelezaji wake, kwa maana bomba za kilomita 43 zimeshasambazwa na tayari baadhi ya maeneo tayari wameshaanza kunufaika kwa kupata huduma ya maji kwa masaa 24. Isipokuwa kuna baadhi ya maeneo ambayo tunaendelea kufanyia kazi kama Maleusi na maeneo machache ya Ndulamo. Ambayo tukifanikisha hayo, nina imani kwamba asilimia za upatikanaji wa huduma zitaongezeka hadi kufikia 94% katika mji wetu wa Iwawa. Na kunavyoingia kwa sasa hivi, mgao wa maji katikati ya mji kwa kweli umetoweka kabisa. Watu wanapata maji kwa masaa ya kutosha.
Busara na hekima. Watakapokuja wataalamu na wenyewe watafuata juu ya elimu hiyo. Mimi ni imani yangu kupitia kikao hiki, Mheshimiwa DC, najua kitaenda kuleta matokeo chanya kwa kuwa wenye viti wote wako hapa. Na kwa bahati mbaya mimi nilipitisha majina yao, yaliishia kwangu. Kwa hiyo wenye viti wangu wa serikali za vijiji, huu ndio utekelezaji wa ilani, ili ikifika tarehe 25 tusimame kifua mbele kwamba maji yapo ya kutosha, kwa sababu watu wanachangia na huduma zinaendelea kuwepo. Bila kupoteza muda, kwa kuheshimu itifaki ya muda kanisani, kuna baadhi ya miradi ambayo wameitaja. Naomba nitaje eneo kama maeneo mawili. Kuna mradi wa Kigulu huko 25% kwa taarifa, kwa takwimu zilizopo, lakini pia na kule Mfumbo. Haya ni maeneo hata wakati wa uchaguzi yanatuletea shida.
Niwaombe ndugu zangu watu wa RUWASA, mna experience na maeneo hayo, specifically Kigulu. Juzi tulirudisha watu mwezi wa 8, watu kama 22, tukawa promise na kweli wamepeleka mradi. Najua kama ziko changamoto ziko chini ya uwezo wenu. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo nategemea wenye viti wangu mnaposema kwamba serikali haijafanya kazi, si kweli. Hii serikali iko makini sana ndugu zangu, chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni imani yangu watu wa RUWASA Kigulu kule, naomba muwe na jicho la pekee sana kuhakikisha ule mradi unakwenda vizuri, lakini sambamba na watu wa Mfumbi, ule mradi wa Mfumbi. Mwisho huu mradi wa Kidope Madihani umeleta ukakasi sana DC, na nadhani watatoa majibu kwa nini umedelay hivyo, na kama kulikuwa na changamoto kwa mkandarasi wamechukua hatua gani? Kama serikali imetoa fedha zipo, na zile sheria na kanuni wanazo. Kwa hiyo na lenyewe limeleta shida, kwa sababu mimi natoka zone ile huwa napata hizi taarifa, lakini mwishoni niwapongeze sana sana watu wa RUWASA na taarifa walioileta, hata pia na wewe mwishoni hapa nikupongeze kabisa.
Ili maji yaendelee kupatikana kwa jamii. Lakini vyombo hivi, fedha ambazo zinatumika kwa ajili ya ukarabati wa miradi ya maji zinapatikana kupitia wananchi kuchangia huduma ya maji, na fedha hiyo ndio inawawezesha kuendesha miradi hiyo na huduma kupatikana wakati wote kwa jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Makete ina jumla ya vijiji 93 na mitaa mitano. RUWASA inahusika na vijiji 91 ambapo mpaka sasa vijiji vyote vina huduma ya maji. Kuna skimu za maji 67 ambazo zinasimamiwa na CBUSO za wilaya ya Makete zinazohudumia wananchi wa vijijini katika wilaya ya Makete. Wilaya ya Makete ina wakazi wapatao 109,160. Kati yao 93,342 wanaishi vijijini na 15,818 wanaishi mjini, sensa ya mwaka 2022.
Kuja kutumia gharama kubwa kwa kufanya matengenezo hayo, lakini pia kuna kuongeza ufanisi wa hii miundombinu. Tukikarabati vizuri, tukikarabati kinga, tutegemee miundombinu itafanya kazi vizuri kama ilivyokusudiwa. Kusudi lake ni kwamba wananchi waendelee kupata maji, kwa tunaamini watafanikiwa kwa namna hiyo. Lakini pia kutakuwa kuna matengenezo ya dharura.
Kwa kiasi fulani na kwa kiasi kikubwa tumejitahidi kukusanya majina ya wale wote ambao bado hawajaingia kwenye mfumo. Mpaka sasa tuna majina karibu 500, yanakaribia 500 watu ambao hawajaingia kwenye nini? Kwenye mfumo, na hao wako tayari sasa kwa ajili ya kulipia baada ya kuwa wamepewa elimu.
Mwanzo ilikuwa shida ni nini na elimu hii sasa imewasaidia kiasi gani?
Mwanzo kulikuwa na shida ya mazoea, kwa sababu watu walikuwa wanalipia kwa madaftari na nini na vitu vingine, lakini tulivyoanza sasa kulipia kwa njia ya mfumo, watu wakawa ni wagumu kidogo kwa sababu ya kukosa elimu. Baada ya kupata elimu na kujua umuhimu wa kulipia kwa mfumo, sasa wameelewa na wamekubali kuingia kwenye mifumo ya serikali.
Hivyo tunashukuru sana kwa kauli aliyoitoa, tutapiga hatua katika maeneo yetu ya kazi.
Kuna changamoto gani kwenye uendeshaji wa CBUSO na nini kifanyike?
Changamoto kwenye kuendesha CBUSO, changamoto ni chache, lakini kubwa sana ni wananchi kutokuwa na elimu juu ya kulipa ankara za maji. Lakini sisi tunashukuru Mungu kwa upande wa bonde la Uwanji, wananchi wanalipa maji kutokana na elimu tumewapa kwa asilimia kubwa, wanapata maji na ankara za maji wanalipa. Lakini kwa nyuma tulikuwa tuna changamoto, wananchi walikuwa hawana elimu, lakini wananchi wakipata huduma anaweza kulipa maji. Changamoto kwenye kuendesha CBUSO, changamoto ni chache, lakini kubwa sana ni wananchi kutokuwa na elimu juu ya kulipa ankara za maji. Lakini sisi tunashukuru Mungu kwa upande wa bonde la Uwanji, wananchi wanalipa maji kutokana na elimu tumewapa kwa asilimia kubwa, wanapata maji na ankara za maji wanalipa. Lakini kwa nyuma tulikuwa tuna changamoto, wananchi walikuwa hawana elimu, lakini wananchi wakipata huduma anaweza kulipa maji, hawana changamoto.
Uharibifu kwenye Miundombinu ni changamoto kiasi gani, na je, mnapoitana, mnapohamasisha wananchi, ushirikiano ukoje?
Uharibifu kwenye miundombinu katika sekta yetu ya maji.